Naitwa Elizabeth Simba, ni afisa miradi wa uwezeshaji wa wanawake na vijana katika masuala mazima ya mwani. Leo tupo katika utekelezaji wa moja kati ya shughuli za mradi wa mpango wa pamoja wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, wanawake wanaoishi vijijini unaoitwa JP RWEE, ambao unalenga kuwawezesha wanawake wanaojishughulisha na mnyororo wa thamani wa mwani unaofadhiliwa na IFAD. Lengo la shughuli hii ni kushughulikia changamoto mbalimbali za upatikanaji wa huduma rasmi za kifedha kwa wanajamii, especially hawa wa wakulima wa mwani. Malengo makuu ya shughuli hii yetu ya leo ni kuelimisha washiriki kuhusu huduma za kifedha za gharama nafuu kutoka taasisi rasmi kama Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi ZEEA na Benki ya Biashara ya TCB ya Tanzania. Lakini pia lengo jingine likiwa ni kutambulisha jukwaa la kidijitali kwa ajili ya akiba na mikopo ndani ya vikundi. La tatu ni kuwawezesha wanawake kufungua akaunti binafsi na za vikundi ili kuwawezesha kupata mikopo nafuu na kutumia huduma za kibenki kwa ajili ya simu. Matokeo ambayo tunatarajia kutokana na shughuli hii ya leo ni kuongezeka kwa uelewa kuhusu huduma za kifedha kwa wanawake vijijini, kuimarika kwa mahusiano ya kati ya vikundi vya wanawake na taasisi rasmi za kifedha, kuongezeka kwa matumizi ya zana za kidijitali kama Mixx by VIKOBA kwa ajili ya akiba endelevu na mikopo ya ndani, lakini pia kubaini changamoto kuu za kifedha zinazoweza kushughulikiwa katika programu zetu ambazo huwa tunaziunda. Hii ni moja kati ya juhudi zinazotekelezwa au zinazofanywa na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha wanawake hawa na vijana wanaojishughulisha na kilimo cha mwani wanakomboleka kiuchumi, lakini pia wanachangia katika pato la taifa.